E bana, sasa watu wameshaanza kuweka nukta mpaka magari anayomiliki Diamond Platnumz na wakidai kwamba P'Diddy huenda akawa anahusika hata gari ya Rolls Royce ambayo ndo ndoto na ilikuwa ni gari pendwa ambayo Diamond mpaka sasa hivi anatamba nayo katika ardhi ya Tanzania. Sasa watu wanaanza kuconnect matukio na wakiamini kwamba P'Diddy inaonesha na inaonekana amehusika kwenye utajiri mkubwa wa Diamond Platnumz. Na swali kubwa, swali ambalo sasa hivi limekuwa likiendelea kuwa gumzo, kwa nini Diamond amekuwa akijipa jeuri kwamba yeye anataka kuwa tajiri namba moja duniani? Sasa hapa watu ndio walikuwa wanaangalia nyuma pazia kuna nini, kwa nini hajiamini kuzungumza kauli kama hizo? Lakini tena swala lingine ambalo limekuwa pia likiendelea kuzungumzwa ni kwa nini alipokuwa anahojiwa katika interview yake kuhusu kwenda nyumbani kwa P'Diddy alizungumza kwamba kuna jambo lilifanyika so special, lakini hawezi kulizungumza na hawezi kusema ni jambo gani lililoweza kufanywa na P'Diddy nyumbani kwake. Hapa ndo pana maswali mengi, na hapa panamfanya Diamond ashindwe hata cha kuzungumza na ashindwe hata cha kusema, kwa sababu tayari tumesha kuwa na maswali mengi ya kutaka kuyaelewa na kutaka kuyajua dhidi yake yeye pamoja pia na P'Diddy. Na hapa pia sio yeye tu, bali wasanii wengi sana kama kina Burna Boy, wasanii wengi sana ndani ya Afrika lakini pia na nje ya Afrika. P'Diddy ameonekana na ameonyesha dhahiri shahiri kabisa kwamba kulikuwa na jambo alilokuwa analikusudia katika ulimwengu, hasa kwa wale wasanii wenzie ambaye kwa asilimia kubwa amekuwa akiwarandua na akiwafanya matukio mabaya ya ukatili ya kingono. Hili ni swala ambalo liko so personal na bila shaka kabisa linahitaji majibu sahihi, ili mradi pia vizazi viweze kuelewa na vielewe kabisa kwamba yani pindi unapoona mtu ana mafanikio ama ana umaarufu fulani, usitamani sana kuwa kama yeye, bali inabidi uweze kujua nyuma pazia amefanya nini mpaka amefikia hatua kama zile. That's why inabidi pia uliangalie na ulielewe swala kama hili.